Karatasi ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa Makonda inayoonyesha CCM ni nyumba inayovuja. Uteuzi wa Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha unasogeza tafakuri ngumu kuhusu kesho ya Chama cha Mapinduzi CCM. Makonda alikuwa katibu wa halmashauri kuu ya taifa ya NEC CCM, itikadi, uenezi na mafunzo. Jenga tafakuri. Rais Samia Suluhu Hassan anapenda kila mara kumuita mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus kumpa maagizo ya kutoa taarifa ya mabadiliko ya kila mara. Je, anajisikia raha kubadili watu au kutengua na kuteua watu wapya? Yaani Rais Samia Suluhu Hassan anateua mtu kwa matakwa yake, kisha yeye mwenyewe pasipo makosa yoyote anaamua kumwondoa aliyemteua au kumhamishia sehemu nyingine. Ikiwa jibu lako ni hapana, basi utakuwa kwenye uelekeo wa kukubali kwamba kuna matatizo. Utaunga mkono kuwa Rais Samia Suluhu Hassan huteua watu kwa moyo mkunjufu, halafu anakosa matokeo anayoyataka, ndipo huamua kufanya mabadiliko ya mara kwa mara. Ukikubali hivyo, basi nikupe mtazamo kwamba nyumba inavuja. Rais Samia alipokamata usukani wa wenyekiti CCM alijipambanua waziwazi kuwaamini vijana. Katibu Mkuu Daniel Chongolo, katibu wa itikadi na uenezi Shaka Hamdu Shaka, vijana kabisa. Kipimo cha juu cha imani. Jinsi mabadiliko ya mara kwa mara yanavyofanyika CCM, tena yakihusu vijana, yanadhihirisha kuwa chama hicho kina changamoto kubwa ya viongozi wa kesho. Mtazamo huo sio tu unaonesha CCM inavuja kwenye eneo la viongozi vijana, bali pia unadhihirisha kuwa nchi ipo njia panda. Safu hii ya Kona ya Maloto unaweza kuisoma zaidi katika tovuti ya Mwananchi, imeandikwa na Lukman Maloto kupitia ukurasa wa Mwananchi Official.